Kunazingatiwa udugu wa Kiislamu ni neema miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Waislamu. Udugu wa Kiislamu hauna thamani ya kuununua. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anamwambia mtume wake, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum, lau ungelitoa kama thamani vyote vilivyomo katika ardhi, basi usingeweza kuunganisha nyoyo zao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha baina yao. Udugu wetu huu wa Kiislamu, udugu huu wa imani. Sasa udugu huu una haki zake za msingi kabisa. Watu wakizichunga haki hizo, wakazitilia maanani, wakaziheshimu, wakazitekeleza, udugu wa Kiislamu utabaki, tutaendelea kuwa ndugu. Lakini ikiwa watu watazikiuka haki za undugu, wakazipuuza, wakaacha kuzitekeleza, udugu wetu huu wa Kiislamu hautokuwepo. Tutakuwa tu ni watu Waislamu, lakini kila mmoja ana 50 zake. Akituangalia mtu anaweza kufikiri sisi ni wamoja, lakini kumbe si wamoja. Kila mtu ana fundo lake katika moyo wake kwa namna yake, kwa sababu kuna haki za udugu zimepuuzwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anasema, innamal mu'minuna ikhwatun, kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu, kwa sababu ya hiyo imani. Faaslihu baina akhawaikum, basi patanisheni baina ya ndugu zenu. Bimaana ikiwa watagombana wawili katika ndugu Waislamu au makundi ya Waislamu, kundi hili la Waislamu na kundi lile, wakaingia katika mzozo na mifarakano, wajibu wetu, Allah anasema faaslihu baina akhawaikum, basi patanisheni baina ya ndugu zenu, wattaqullah, na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa nyinyi. Nimesema aya hii ni aya ya 10 katika Suratul Hujurat. Al-Imam Al-Allama Al-Mufassiru Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir As-Sa'di au As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanachuoni huyu bingwa wa tafsiri, katika tafsiri yake maarufu Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, wakati Sheikh Saadi rahimahullah anaifasiri aya hii akasema, wa qawluhu ta'ala, na kauli yake ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwatun, kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Qala rahimahullah, hadha aqdun aqadahu Allahu baina almu'minin. Sheikh anasema rahimahullah, maneno haya innamal mu'minuna ikhwatun, huu ni mkataba aqadahu Allahu baina almu'minin, ameufunga mkataba huu Allah baina ya waumini. Anaendelea akisema rahimahullah, annahu idha wujida min ayi shakhsin kan, hakika mambo yalivyo pindi itakapopatikana kutokea kwa mtu yoyote yule awaye, fi mashriqi al-ardi wa maghribiha, katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, popote pale yalipo, pindi ikipatikana kwa mtu yoyote popote alipo, ikipatikana nini? Al-imanu billahi, ikipatikana kwake imani ya kuamini Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na akawa anawaamini malaika wa Allah.
Na kuviamini vitabu vyake na kuwaamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Imani hii ikipatikana kwa mtu yoyote awe mahala popote pale, fa innahu akhun lilmu'minin. Shekh anasema kwa hakika mtu huyo ni ndugu wa waumini. Kisha anasema ukhuwatun, udugu ambao tujibu an yuhibba lahu almu'minun ma yuhibbuna lianfusihim, huyo ni ndugu wa waumini. Ukhuwatun, udugu ambao tujibu an yuhibba lahu almu'minun, udugu huo unawajibisha wapende kwake yeye mtu huyu waumini, ma yuhibbuna lianfusihim, yale ambayo wanayapenda kwenye nafsi zao. Wayakrahuna lahu, na udugu huo unawajibisha wayachukie kumfika mtu huyu ndugu yao, ma yakrahuna lianfusihim, yale ambayo wanayachukia kwenye nafsi zao. Baada ya kusema hayo, faqala rahimahullahu ta'ala, walihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa sababu hii akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha, mu'min kwa mu'mini mwingine ni kama jengo. Angalia ushirikiano wa jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo lilivyo kuta zinashika baadhi yake kushika baadhi nyingine, tofari kwa tofari, nondo kwa nondo, vinashikana na jengo linasimama. Mtume alayhi salam akatoa mfano wa jengo, anasema waumini kwa waumini wengine ni kama jengo linashikana baadhi yake kushika baadhi nyingine. Washabbaka alayhi salatu wassalam baina asabi'ihi, na Mtume alayhi salam akashikamanisha kama hivi baina ya mikono yake, kwa maana waumini wanaingiana namna hii na wanashikana kama mshikamano wa jengo. Baada ya kuyasema hayo, Sheikh anasema walaqad amara Allahu rasulahu bilqiyami bihuquqi almu'minin ba'dihim li ba'dhin, na kwa hakika amemwamrisha Allah mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzisimamia haki za waumini baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wabima bihi yahsulu taalufu watawadudu, pia asimamie yale ambayo kwa mambo hayo kunapatikana kuungana na yanapatikana mapenzi, watawasulu bainahum, na kunapatikana mahusiano mema baina yao. Huu ni wajibu kapewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuusimamia kwa Waislamu. Wa kullu hadha, yaqulu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa kullu hadha ta'yidun lihuquqi ba'dihim ala ba'dhin, na yote haya ni kutilia nguvu zile haki ambazo ziko baadhi yao, haki hizo ziko juu ya wengine, haki ambazo ziko baina yao wao kwa wao. Ndugu zangu, tunapozungumza udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu, tunamaanisha kuchunga zile haki za udugu. Tukizichunga haki hizo, ndiyo kutamea udugu wetu katika imani, na manufaa yake yatapatikana, na safu yetu itakuwa moja kwenye muonekano wake. Safu yetu itakuwa moja katika nyoyo. Tukizungumza tunazungumza kwa ukweli, kila mmoja amemsafia nia ndugu yake, na wala hatutokuwa kama wanafiki. Twazungumza kwa dhahir, lakini ndani ya nafsi zetu kila mmoja anamng'ong'a mwenzake. Udugu huu si udugu wa Kiislamu, lakini baadhi ya mambo yanaashiria kwamba udugu wetu umetetereka, ule udugu wa Kiislamu wa kweli haupo, yale mapenzi baina ya waumini ya kweli hayapo. Imekuwa tunataniana, tunakuchengana, Huyu anaingia huku na yule anaingia kule, lakini mambo hayako sawa. Lakini kwa sababu ni dhambi hili, sheitani analichochea na sisi tumeghafilika. Unajiona kama uko sawa, lakini wallahi hauko sawa. Sasa kwa nini tumefikia hapa? Ni kwa sababu zile haki za udugu hazijachungwa. Mizozo iliyoko baina ya Waislamu ni mikubwa, mifarakano ni mingi, chuki zimeingia baina yetu. Wallahi alazim, wako watu hawasalimiani, wengine wana mwaka, wengine miaka miwili, wengine miezi 6, na mtu anakuambia wazi kabisa, mimi sizungumzi naye yule kabisa, sina shughuli naye. Hawasalimiani, hawazungumzi pamoja. Huyo akimuona mwenzake anakuja pale, anabadilisha njia, hataki wakutane. Akiingia mlango huu, yeye anatoka. Muslimun mu'minun, hali hii tunaishi nayo. Mambo haya yametukuta kwa sababu hatukuchunga hizi haki za udugu.